Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Naam, hualigani na karibu sana mtazamaji wa PONCIAN TV. Naitwa Maria Alphonse. Ni matumaini yangu wewe ni mzima wa afya kabisa. Nina habari hapa inasema vyombo vya dola mkoani Kigoma vimefanikiwa kumkamata Hussein Hamis anayetuhumiwa kuwa kinara wa ubakaji na kujeruhi wanawake nyakati za usiku maarufu kama Teleza. Hamisi aliye maarufu kwa jina la Orosho alikamatwa pamoja na watuhumiwa wengine 9 wakitambuliwa kama Teleza ambao huwaingilia kingono wanawake kwa kuwalazimisha, kuwaibia na kuwajeruhi wakiwa wamejipaka oil chafu au mafuta ya mawese ili wanaposhikwa wawe wanateleza. Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake mapema kabisa mwa wiki hii, mkuu wa wilaya ya Kigoma mjini Samson Hanga alisema baada ya kuwapo taarifa hiyo, vyombo vya dola viliendesha msako mkali kwa kushirikiana na wananchi ili kuwakamata wahalifu. Hapa namnukuu, aliweza kusema yafuatayo: tulitengeneza namna bora ya kuwakamata wahusika. Tulifanya kazi ya upigaji kura ya siri, tukapata majina mengine tulipata kupitia vyombo vya dola. Mpaka sasa tumekamata vijana 9, wapo mahabusu na upelelezi unaendelea. Maneno hayo sio ya kwangu, aliweza kusema Hanga. Lakini pia alisema katika majina yaliyotajwa na kupigiwa kura, mtuhumiwa mmoja alitajwa na kina mama waliofanyiwa vitendo vya ukatili ambaye ni Hamisi. Hapa na nukuu, unajua serikali ina mkono mrefu, macho makubwa. Yule kijana alipopata taarifa tunamtafuta, alikimbilia kwa mama yake kijiji cha Kagongo, lakini baadaye akakimbilia tena kijiji cha Kagunga. Juzi jioni tulifanikiwa kumkamata wilayani Kasulu na kuletwa hapa kituo cha polisi kwa ajili ya hatua zaidi. Na maneno hayo aliweza kusema hivyo Hanga. Lakini pia Hanga alisema pia wamefanya gwaride la utambuzi kwa waathirika kuwatambua vijana 10 waliokamatwa. Alisema msako bado unaendelea na kuonya yeyote anayejihusisha na vitendo hivyo kuacha mara moja kabla vyombo vya dola havijambaini, na hatua kali zitachukuliwa dhidi ya wale wote watakaobainika. Mmoja wa waathirika wa matukio hayo, Hadija Hamis, ambaye ni mkazi wa Mwanga Kusini, manispaa ya Kigoma Ujiji, alishukuru serikali kwa kufanikiwa kuwakamata vijana hao. Hapa na nukuu, aliweza kusema yafuatayo: unajua hadi sasa yaani siamini kama kweli Teleza amekamatwa. Tulikuwa tunaishi bila amani. Mimi nilipoingia kwangu alinikata na panga mara 4. Hapa nina maumivu makali, hata kazi siwezi kufanya. Maneno hayo aliweza kusema hivyo mmoja wa waathirika. Lakini pia mkurugenzi wa asasi ya Women Promotion Center Martha Jerome alisema suala la Teleza linaumiza mioyo, hivyo wanaiomba serikali kusaidiana na jamii ili kutokomeza. Itakumbuka kuwa mwaka 2016 mkoani Kigoma, katika manispaa ya Kigoma Ujiji, kulizuka tabia ya kubaka wajane na wanawake wanaoishi bila wanaume ambayo ilifahamika kama Teleza. Pamoja na juhudi za serikali kuendelea kutunga sheria zenye lengo la kukomesha vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia, vitendo hivyo vinazidi kukithiri katika jamii. Neno teleza lilitokana na imani za kishirikina. Kadhia za aina hiyo zilianza kuonekana mwaka 2014 wakati baadhi ya wanawake walidai kuwa walikuwa wakiingiliwa kingono na mtu asiyejulikana. Walisema mtu huyo alikuwa akiingia chumbani kwa njia ya miujiza kupitia kwenye pembe au kona za nyumba bila kuvunja sehemu yoyote ile, na wakati wakijaribu kumkamata aliteleza. Akizungumza na gazeti la Mwananchi mkoani Kigoma, Tausi Kasekulo ambaye ni mwenyekiti wa mtaa wa Simu alisema tatizo hilo lilidumu kwa kipindi cha miezi 8 mwaka 2016 na kurudi kwa kasi kuanzia Februari mwaka huu kwa sura tofauti na ya awali. Sura hiyo ya teleza kuonekana tofauti na awali imetokana na kutumia njia ya kuvunja nyumba au kuingia na silaha kali ambazo ni mapanga, visu na vyembe ambavyo hutumika kumjeruhi mjane wakati anapokataa kufanya ngono kwa mvamizi. Aidha, wahusika wakuu wa vitendo hivyo ni vijana kati ya miaka 18 hadi 25 ambao ni wahuni wanaotumia jina la Teleza kuvunja nyumba zisizo na wanaume na kukidhi haja zao kwa vitisho vya silaha kuanzia saa 8 usiku mpaka saa 10 alfajiri. Joseph Machali, mwenyekiti wa mtaa wa Lusimbi, kata ya Mwanga Kaskazini, anasema Novemba mwaka 2015 mwanamke mmoja alitoa taarifa ya kuingiliwa kimwili na kujeruhiwa sehemu ya mkojo wa kushoto baada ya kupinga kufanyiwa kitendo hicho. Mwanamke huyo alipiga yowe na kusababisha mvamizi kutokomea kusikojulikana na kusahau moja ya silaha alizokwenda nazo. Machali alisema wanawake wanne katika mtaa wake walifanyiwa kitendo hicho. Kati ya hao wanne, mmoja wao alivamiwa alfajir baada ya mume wake ambaye ni dereva wa gari ya abiria kuondoka na kuelekea kazini, ndipo mbakaji huyo akavamia nyumba hiyo na kutimiza azma yake. Hapa na nukuu, mwanamke mmoja ambaye mume wake ni dereva wa gari aina ya Hiace iendayo Kasulu alivamiwa baada ya mume wake kuondoka kwenda kibaruani. Kwa kuwa ilikuwa alfajiri, yule mama alikuwa bado yuko kitandani. Alishtukia amevamiwa. Alipopiga kelele, mvamizi alikimbia na kusahau kisu chake alichokitumia kumjeruhi. Maneno hayo sio ya kwangu, bali aliweza kusema Machali. Aidha, Machali alisema katika sakata hilo kulitokea uvumi wa kuwapo kwa kambi ya vijana wahuni wanaojihusisha na uvutaji bangi na kucheza kamari, ambapo inasemekana wanalala katika nyumba zilizojengwa kwa ajili ya walimu wa shule ya msingi Muungano zilizopo mtaa wa Lusimbi, ambazo kipindi hicho zilikuwa hazijakamilika. Vijana hao walihisiwa kujihusisha na ubakaji huo kutokana na kutojulikana wanapotokea na shughuli wanazofanya. Machali alidai kuwa vijana hao walikuwa wakijifungia kutwa wakicheza kamari na kuvuta bangi na kuzagaa mitaani usiku wa manane. Alisema baada ya uvumi huo taarifa ziliripotiwa polisi, ambapo iliundwa timu ya wakazi wa mtaa huo wakishirikiana na askari wa jeshi hilo wa doria kufanya ulinzi sahihi. Baada ya kuwekwa ulinzi huo shirikishi, vijana hao walisambaratika na kutokomea kusikojulikana. Hapa na nukuu, mpaka sasa nyumba zile ziko wazi baada ya kufanya ulinzi wa wananchi kwa ushirikiano wa doria za polisi. Hivyo kwa hali hiyo tunahisi vijana hao watakuwa wameogopa na kuamua kuondoka. Maneno hayo pia aliweza kueleza Machali. Mhanga wa Teleza Asha Jumanne mwenye umri wa miaka 55 ambaye ni mkazi wa Mwanga anaeleza kukerwa na vitendo hivyo vya udhalilishaji na unyama vinavyofanywa na watoto wadogo dhidi ya wanawake wenye umri sawa na mama zao. Ni udhalilishaji mkubwa. Asha anasema kwa umri wa baadhi ya waathirika wa Teleza kama yeye, kitendo hicho cha kubakwa na vijana wadogo ni udhalilishaji mkubwa, kupata aibu mbele ya jamii na isitoshe wanajeruhiwa. Hapa na nukuu, nilishtukia saa 8 usiku kijana ameshaingia ndani akiwa uchi wa mnyama. Nilipomuuliza umefuata nini humu ndani, akaanza kucheka. Nilipoendelea kumhoji alitoa panga na kunikata nalo usoni, sehemu ya jicho la kushoto. Ni aibu na fedheha, mimi nina umri wa miaka 55 kudhalilishwa na mtoto wa miaka 19. Kwa kweli ni fedheha kubwa, aliweza kusema Asha. Lakini pia mpaka sasa wanawake wanaoishi bila waume, hasa wajane wa matukio hayo, wanaweza yanawafanya kuishi bila amani kutokana na kuwa kuzidi kukithiri katika maeneo yao. Wanasema wanakerwa na kejeli za madaktari kwa kuwaita wake wateleza pindi wanapokwenda hospitali kupata huduma baada ya kujeruhiwa. Nilisikitika kuona daktari aliponiona akaanza kusema mke wa teleza mwingine huyo tena, anasema Asha. Lakini pia mamalishe Noela Juma, mkazi wa Mwanga, mtaa wa Lusimbi, ambaye pia ni mwathirika wa teleza, anasema Machi 2016 majira ya saa 9 usiku akiwa gengeni alipatwa na hisia mbaya zilizomfanya kuogopa kurudi nyumbani kwake, lakini baadaye ilimbidi arudi nyumbani, na alipofika kwake alikagua chumba chake na kuhakikisha kuwa kipo salama, ndipo alipopanda kitandani. Hapa na nukuu, baada ya kuzima taa na kusinzia kama nusu saa hivi, Nilihisi kama kuna mtu chumbani. Nilipoamka nikaangalia nje, nikaona taa ya nje imezimwa. Nilipopiga kelele ghafla nikashtuka nimekatwa na kitu cha ncha kali kwenye jicho la kushoto, lakini sikubahatika kumwona huyo mtu aliyenitendea hivyo, aliweza kusema hivyo. Lakini pia diwani wa kata ya Mwanga Kusini kipindi hicho Musa Maulid alikiri kupokea malalamiko mara kadhaa kutoka kwa wanawake waliofanyiwa vitendo vya ubakaji na kusema kuwa baadhi yao wamekuwa wakiogopa kutoa taarifa sehemu yoyote kwa hofu ya kurudiwa na teleza. Maulid anasema kwa sasa vitendo hivyo vimepungua na wanawake wameanza kuishi kwa amani na kuwataka wakazi wote wenye nyumba zenye umeme kuwasha taa za nje ili kuweka mazingira ya nyumba zao katika mwanga, kuwapunguzia nguvu wahalifu hao. Naam, asante sana kwa kuwa nami mwanzo mpaka hapa anaposema bye bye. Lakini kikubwa ningependa tu kuwashauri wale madaktari wanaowadhalilisha wanawake ambao wamekumbwa na kadhia hii waweze kuacha, kwa sababu sio kitu kizuri kabisa. Asante sana na see you next time. Bye bye.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.